Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, kutokea hapa feri na leo wanashuka kikosi cha Young Africa kutokea pale visiwani Zanzibar. Ni mara baada ya kutwaa ubingwa wa kombe la Muungano 2025. Kiufupi tunawapokea mabingwa wa kombe la Muungano mwaka 2025, na kama ambavyo unaweza kutazama baadhi ya nyota pamoja na viongozi wa klabu Young Africa. Huyo ni mkurugenzi wa wanachama pamoja na matawi Ibrahim Samuel ameteremka hapa, naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale visiwani Zanzibar. Yanga anarudi na historia nyingine ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kwa kulitwaa ama kulichukua kombe hili kwa mara nyingi zaidi. Mara ya saba ameiandika siku ya jana akiwa mbele ya mpinzani wake mkubwa Simba. Wao wamechukua mara 6 tu kombe hili la Muungano. Endelea kufuatilia hapa PMTV, tupo hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea, na haya ni mapokezi ya kikosi cha Young Africa, nyota mbalimbali wakiteremka hapo, na kama ambavyo unaweza kutazama hao ni baadhi ya nyota wa klabu Young Africa ambao wana wasili muda huu hapa kutokea pale visiwani Zanzibar. Kama ambavyo nilivyoweza kukujuza, ni mabingwa wa kombe la Muungano mwaka 2025. Wao wanakuambia wamekwisha zoea kutoa makombe. Wao wanakuambia style yao na sifa yao kubwa ni kutoa makombe. Pengine labda hii inaenda kuashiria kwamba ni mwanzo tu wa Young Africa kujiandaa na kombe kubwa ambalo mwishoni mwa msimu huu tunaenda kumjua bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hao ni baadhi ya walimu wa benchi la ufundi akiwemo mwalimu wa viungo wa klabu Young Africa akiteremka hapa pamoja na wenzie wote hawa wakiwa miongoni mwa watu ambao wameiunda vizuri zaidi kikosi cha Young Africa kukijenga kwa umahiri mkubwa zaidi. Sifa na furaha za wanayanga ndizo zinawaelekea wao. Huyo ni Kennedy Musonda akiongozana na Mkude Nungu Nungu, na wote wakiteremka hapa. Namuona Farid Musa Malik naye akiwepo hapa, kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto kwa mbali akiwa amelishikilia kombe. Yeye ndio alolibeba na yeye ndio aliloliinua hili kombe. Huyo ni kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kapteni, liinue kidogo wana Yanga walione. Naam, namna hiyo. Huyo ni kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ni furaha kwa sisi wachezaji na viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa kuweza kutoa kombe hili, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeenda, hajarudi watupu, tumerudi na kombe.
Imekuwa ni mwanzo na ni mwendelezo kwa klabu ya soka ya Yanga kunyakua mataji haya. Vipi kuhusu ligi kuu ya soka Tanzania bara, unawaeleza nini wapenzi na mashabiki wa Yanga?
Nadhani tumerudi kutoka Zanzibar sasa hivi akili yetu yote na kufocus kwa ajili ya mchezo wa NBC Premier League na CRDB. Nadhani michezo iliyosalia tutaweza kufanya vizuri ili kutetea kombe letu.
Kapteni, ni furaha kiasi gani ukiwa kama kapteni wa timu ya Young Africa, mmeanza ngao ya hisani, mmechukua na hii Muungano, pengine labda unajisikia furaha namna gani kama mchezaji pia?
Ni furaha kwangu mimi kapteni kuongoza timu kubwa kama hii na kuweza kuja kwa makombe, na furaha pia kwa wachezaji wenzangu, nadhani na benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla, na mashabiki pia kwa ujumla, kwamba makombe ni ya wao mashabiki, kwamba kwetu sisi ni furaha zaidi.
Wategemee kuliona kombe kubwa ambalo wanalisubiri la ligi kuu soka Tanzania bara.
Inshallah, inshallah wategemee na wataliona inshallah.
Licha ya yote hayo, lakini pia ahadi yenu kama wachezaji, tunaelekea mwishoni mwa msimu, mnawaahidi nini na mnawaambia nini mashabiki wenu wa Young Africa?
Sasa hatuna cha kuahidi zaidi ya kuahidi kwetu ni kuonyesha vitendo kama hivi, kuchukua makombe waweze kufanikiwa katika msimu ukiisha. Nadhani katika mbio zetu za kutafuta ubingwa hizi na kitu kizuri ligi ikiisha ni kuweza kupata kombe kama hivi, nadhani ndo silaha kwetu.
Sawa bwana, huyo ni Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, yeye ameinua kombe hapa na namna hiyo ambavyo unaweza kulitazama taratibu wanalipeleka kwenye usafiri wao, yani basi la Young Africa ambalo lipo hapa kwa ajili ya kuja kuwapokea nyota na wachezaji ambao wametokea pale visiwani Zanzibar. Ni mara baada ya kutwaa kombe la Muungano 2025. Naam, na kama ambavyo unaweza kushuhudia hao ni viongozi pamoja na walimu wa benchi la ufundi wa klabu Young Africa ambapo wanawasili muda huu hapa.
Sogea hivi kidogo, sogea hivi kidogo.
Ni mabingwa kama ambavyo niliweza kutazama, lakini tunawatazama Yanga wakiwa na ahadi nyingi zaidi juu ya mashabiki zao. Mashabiki wanahitaji kuona makombe zaidi. Mashabiki furaha yao ni kuona ushindi kila siku. Wana Yanga wanaendelea kuwa nao. Wao wanasema Yanga ni nyumba ya makombe. Pengine kauli hii itaenda kuashiria kwamba upinzani mkubwa Ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, maana tunaenda kuhesabia ligi ambayo inaelekea ukingoni ili kuweza kutamatika. Endelea kushuhudia hapa, lakini kuambia PMTV tupo hapa kwa ajili ya kukujuza ripoti zote ambazo zinaendelea, na kama ambavyo unaweza kutazama nyota wanaendelea kuteremka, lakini wakati huo huo nikwambie usiache kujisajili ndani ya PMBet kwamba ujanja wenzako wanaendelea kubashiri kupitia nyota 149 nyota 23 ama www.pmbet.co.tz. Endelea sasa kushinda magari, endelea kushinda pesa juu ya pesa, lakini endelea kutufuatilia PMTV kwa taarifa zote ambazo zinazidi kuendelea hapo. Naam, kama ambavyo unaweza kutazama, japo wapinzani wapo hapa, wao wanasema nyie mnabeba makombe ya watoto, yani ni maneno ya kuchagizana na utani ambao wao kama kawaida yao wanaendelea kuambiana. Pengine kombe la Muungano wanaliona kama kombe ambalo kwao hawakustahili kuona Yanga wakiwa na sherehe kubwa zaidi, lakini tukumbuke mwaka jana Simba ndiye aliyekuwa bingwa wa kombe hili. Furaha ambayo tunaiona machoni kwa Yanga ndiyo furaha ambayo tuliona machoni kwa mashabiki wa Simba pale walipotwaa ubingwa. Lakini leo tunaenda kuwatazama Simba wao wakiwa hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga akiwa bingwa kombe la Muungano, huku wakijiandaa na michezo yao mingine ya kumaliza kombe la shirikisho pia hapa nyumbani Tanzania. Na uendelee kutazama hapo kama ambavyo unaenda kutazama, huyo ni manager wa timu ya Young Africa Walter Hassan, naye akiwa amewasili muda huu hapa. Wao ni wanazungumza namna gani ambavyo furaha yao kubwa katika kutwaa ubingwa huu, lakini naona baadhi ya nyota mbalimbali akiwemo Maxi Mpia Nzengeli. Max. Naam, huyo ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini Kangarombo Israel Patrick Mwenda. Mwenda, mambo vipi?
Shwari.
Kwema. Naam, huyo ni Israel Patrick Mwenda, naye pia amewasili hapa. Namuona pia Shadrack Isakaboka naye pia akiwa amewasili hapa. Mtazamaji wa PMTV, kama ambavyo unaweza kutazama, haya ni ripoti kutokea hapa, ni namna gani ambavyo naam, benchi la ufundi akiwemo na dokta huyo wa timu ya Young Africa akiwasili hapa kama ambavyo unaweza kutazama, lakini namuona kwa mbali mtendaji wa klabu ya Young Africa Andre Mtine, naye CEO mtendaji ndugu yangu. Na mashabiki hapa wanazidi kuchagizana kama ambavyo unaweza kusikiliza. Andre Mtine naye amewasili hapa. Mheshimiwa, habari? Kwema. Naam. Wanaendelea kuwasili, lakini ni mwenyekiti. Mwenyekiti anawasili, lakini namuona
Lipi la kueleza wana Yanga kwa ujumla?
Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulichokipata Pemba tumekipata. Alhamdulillah, tumekuwa mabingwa, tumerudi na ubingwa hapa kwa mara ya 7. Tumekuwa mabingwa mara nyingi zaidi na ndio furaha wana Yanga hiyo.
Asante sana, nikushukuru. Na moja kati ya wachezaji
mwenyekiti, pengine labda utaratibu upoje wa kombe hili?
Ongea na kapteni, ongea na kapteni. Ongea na kapteni. Ongea na kapteni.
Kunakuwa na utaratibu wowote pengine wamejiandaa na Yanga kwa ajili ya paredi?
Hakuna.
Hakuna. Naam, huyo ni